Tuna msemo mmoja wa Kibantu wanasema futatabalome.
Ukiwa na maana gani?
Maana yake ni kwamba ukiwepo watu hawawezi kukusema. Isipokuwa ukiwatega mgongo hivi ndo wanaanza kuzungumza. Jamaa hatari hawa, wabaya hawa.
Ondoka usemwe.
Futatabalome ni msemo ambao kwa hakika watu watautumia sana pale watakapokutana na
Masau, mnaenda vipi kwenye ligi ya msimu huu? Mmekuwa na kauli mbiu kadha kadhalika za kwenda kipigo cha kizalendo. Huu msimu kipigo cha kizalendo kipo pale pale?
Ya, sisi ni wazalendo. Slogan yetu kichapo cha kizalendo.
Okay.
Kifanye kazi na watu waujue uzalendo wetu. Na tutangaze uzalendo wetu kichapo. Watakapochapwa chapwa kizalendo na wao wataanza kuimba uzalendo. Kwa sababu wanakutana na kichapo cha kizalendo kiwafanye na wao wajue upo uzalendo. Sisi ni wazalendo kwa maana kwamba tunathamini kile cha kwetu. Tunaamini kabisa kwamba tunao wachezaji wa kutosha wenye uwezo ambao wanaweza wakafanya mambo makubwa. Lakini wapo ambao wanaona Tanzania tuna wachezaji wenye kuwafikisha mahala fulani. Kwa hiyo itoshe kupitia sisi kuonesha kwamba hii ndiyo timu ya taifa. Unajua, unapokuwa na wachezaji wa kigeni, siku moja nilishuhudia timu katika ligi hii ambayo tunaendelea nayo ya msimu huu. Timu moja ilimtumia mchezaji mmoja tu, tena golikipa wa ndani, lakini wachezaji wengine wote 10 walikuwa wa nje.
Okay. Wa kimataifa.
Sasa tegemea hapo kwamba utakuwa na timu ya taifa yenye nguvu kwa kiasi gani. Unawachukua wachezaji ambao pengine ni majina tu kwamba huwa anafanya vizuri, lakini hachezi kwenye timu yake. Nadhani atakwenda kufanya nini huko? Hana michezo mingi aliyocheza. Mwili unasinyaa, ushapu ule unapungua. Sasa sisi JKT Tanzania tunahitaji kuonesha kwamba hawa ni wazalendo wa Tanzania, wapo wenye uwezo wa kucheza mpira kwa viwango na wakaleta manufaa katika ligi yetu.
Sawa, tuzungumze kuhusiana na uzalendo wenyewe. Timu zinazoshiriki michuano ya kimataifa zinapata goli la mama. Bila shaka itakuwa ni ndoto ya JKT Tanzania nao pia kuwa sehemu ya klabu ambazo labda misimu inayokuja mtapata nafasi ya kupata goli la mama.
Lengo letu ni kucheza mashindano ya CAF na tumeshaanza maandalizi hayo, na ndo sababu unaona hata viwanja vile vilivyoboreshwa, vilivyowekwa katika hali ya ustadi, CAF wenyewe wamefika pale, wameukubali ule uwanja. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na kitu bora na hatimaye tukitumie katika hatua nyingine.
Ule uwanja unatosha kabisa kwenda kushiriki michuano ya kimataifa?
Ndio uwanja mkubwa katika viwanja vyote Tanzania bara na visiwani, na ndio uwanja ambao una nyasi asili ambazo zimetulia na pichi yake inakubali na mpira unatembea.
Okay.
Naambie uwanja gani wenye nyasi asili na pichi yake imetulia? Na ninashukuru kwamba umeshuhudia mwenyewe. Nikikuonesha humu message za watu namna walivyokuwa wakicomment, wakasema huo uwanja ni hatari. Watu wamekubali. Sasa niambie ni uwanja gani ambao pichi yake imesimama vile, lakini pia una ukubwa unaojitosheleza. Ni uwanja mkubwa kuliko ule wa Benjamin Mkapa. Ule wa Benjamin Mkapa una 105.
Sure.
Uwanja huu wa
Meja Jenerali.
Meja Jenerali Isamuhyo una 115. Sasa tazama namna uwanja huu ulivyo mkubwa. Kwa hiyo ni uwanja ambao unahitaji watu wacheze. Ukija pale na vimazoezi vyako vya tia maji tia maji, ulimi utakutoka.
Wanatamba huko watani, wana kikosi bora, Kurwa na Doto. Umeanza na mdogo wao, bado Kurwa na Doto. Unawaambiaje Kurwa na Doto kuelekea kwenye mechi zao?
Hatuna muda mrefu tutakutana na mmoja wao.
Okay.
Mechi inayofuata na itakayofuata tunakutana naye. Kwa hiyo nadhani kupitia huyo, huyu wanaweza wakasema huyu amezidiwa, hayuko sawa sawa. Sasa tunasubiri huyo ambaye anafuata baada ya mechi moja itakayofuata tunaye. Alafu muone Kwamba kweli JKT Tanzania msimu huu wamedhamiria na hawatani, kuna jambo wanalihitaji.
Sasa Masau, wakati tunamalizana na wewe pia umekuja Mwanza. Watu wanaweza kuwa wanajiuliza maswali, Masau ameiacha JKT kule na Bocco na wachezaji wake kule, amekuja Mwanza. Nini kimekuleta Mwanza?
Ya Mwanza hapa tuna mashindano ya Shimisemita, ni shirikisho la michezo serikali za mitaa. Serikali za mitaa ni halmashauri zote za wilaya, manispaa zote, majiji yote ya Tanzania bara. Kwa hiyo kuna watumishi wa serikali za mitaa hapa Mwanza kutoka karibia kila halmashauri unayoifahamu wewe, kutoka kila manispaa unazozifahamu wewe, kutoka kila jiji unalolifahamu wewe. Sasa mimi ni mtumishi wa serikali katika manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo nimekuja hapa na timu ya manispaa ya Kinondoni na tunaendelea na mashindano hapa jijini Mwanza, mashindano ambayo tunataraji kuyahitimisha tarehe 5 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo bado tuko hapa kwa ajili ya mashindano hayo. Mimi nashiriki katika, kuna michezo mbalimbali inayochezwa. Mimi michezo ninayoshiriki ni ya aina mbili. Ninashiriki fani za ndani.
Fani za ndani ndo zipi hizo?
Fani za ndani zipo nyingi, lakini mimi nashiriki eneo la kwaya. Ni mwimbaji mwenye sauti inayovutia na kupendeza yenye nakshi.
Yenye nakshi.
Sauti ya nne bass. Nadhani hata kuzungumza unasikia tu. Kwa hiyo tuna kwaya kutoka manispaa ya Kinondoni, kwaya ambayo tunaamini pindi mashindano yatakapokuwa yanamalizika basi tutakuwa tumetangazwa kuwa mabingwa. Lakini pia nina sukuma draft kete zile.
Okay.
Nacheza draft, tuna mashindano ya draft pia. Kwa hiyo draft inahitaji mahesabu. Ili uweze kupata ushindi lazima utumie mahesabu. Calculation pale ni muhimu.
Na wewe ni mwalimu wa hesabu niliambiwa.
Mwalimu wa hesabu. Sasa draft limefika pahala pake. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba nakwenda kutetea na kwenda kufanya vyema katika mchezo huo. Na sisi tunashukuru manispaa ya Kinondoni tuna ushiriki mzuri katika mashindano haya. Na hii yote ni kutokana na namna ambavyo tunahudumiwa vizuri. Mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni mama yetu Hanifa Hamza, hana utani na mambo yake. Jambo lake anapolisimamia analisimamia kwa ufanisi.
Ndio maana ile timu ina uwanja wake.
Yani ndo sababu najua Watanzania wanajua hayo yote ni mambo yake. Kwa hiyo sisi kuja huku ametuwezesha kikamilifu, hataki tupate shida. Umatemate ule kwake hausumbui. Kwa hiyo ukituona tuko hapa ujue tupo kwa neema zote kutoka kwa mama yetu mkurugenzi wetu wa manispaa ya Kinondoni, Mama Hanifa Hamza, ambaye sisi zawadi pekee tutakayompelekea ni vikombe baada ya mashindano kuwa yamekamilika. Na tunawachapa football tumecheza mechi mbili mpaka sasa. Tulicheza mechi ya kwanza tukatoka suluhu. Na mechi ya pili ambayo tumeicheza hii leo pale uwanja wa Nyamagana tumepata magoli 4-1 na timu ya Mlale. Na ni mechi ambayo tuliwapelekea moto mkali. Kwa hiyo Kinondoni tuko juu, tuko juu katika maeneo yote. Tuko juu kitaaluma, kitaifa. Ukifuatilia moja ya manispaa zinazofanya vizuri na kuongoza siku zote ni Kinondoni. Tuko juu kwa maeneo mengine yote, hata katika mapato Kinondoni tuko juu sana. Sasa kwenye michezo pia tunahitaji tuoneshe kwa vitendo. Wewe mwenyewe umetamka tuna uwanja wa kisasa sana pale. Matimu makubwa makubwa hayo yanakuja yanautumia, na ndo hivi sasa sisi tuko huku kuitangaza Kinondoni kwa mafanikio.
Sasa wakati tunamalizia kuhusiana na JKT Tanzania, ni kweli John Bocco amezeka? Wakati tunamalizia la mwisho, Bocco amezeka?
Bocco bado sana.
Au anamzeesha?
Bocco bado sana, yule ni kijana, ana miaka 34 tu. Miaka 34. Ukiangalia hata kule Ulaya Kina Mbappe wale, kina nani wanacheza vizuri, lakini umri wao ni sawa na umri wa Bocco. Sasa utasemaje huyo mtu ni mzee? Nadhani wanaomuita mzee kwamba staafu soka wanamkosea heshima, wamuombe radhi.
Asante sana. Huyo ni Masau Bwire, tumezungumza naye hapa kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo wakitoa suluhu ya bila kufungana na Azam FC, lakini pia masuala mengine mbali mbali kuhusiana na klabu ya JKT Tanzania. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma kamera ni Mohamed bin Yusuf, yuko MD6 mtakatifu Allen Richard, Allen Sniper pamoja na Emmanuel Richard pia wamehakikisha kila kitu kinakaa vizuri zaidi. Asante, endelea kuifuatilia VOT Media. Ciao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.